Usomaji wa lugha tunasema ni process, na sababu tunakusudia mchakato, kuna hatua moja, kuna hatua nyingine, na si mara moja, lakini process.
Unafanya tu kitendo,
Kwa hiyo usomaji wa lugha kuna short course, mfano katika lugha ya Kiingereza ambapo kwa miezi mitatu kidogo unaweza, na lugha nyingi zilizobakia short course zake inakuwa ni miezi 6, mitatu ya kwanza na mitatu ya pili.
lakini ukanyooka
Kwa full course inakuwa ni miezi 9 mpaka 12.
pia
Kwa full course ni miezi 9 mpaka 12. Lakini kama nilivyoeleza short course Kiingereza inakuwa ni miezi 3 na full course inakuwa ni miezi 9 mpaka 12 vile vile. Lakini katika hizi lugha nyingine short course yake inakuwa ni miezi 6, mitatu ya kwanza, mitatu ya pili, na full course yake inakuwa ni miezi 12. Na tumegawa katika system ya miezi mitatu mitatu, mitatu ya kwanza, mitatu. Sasa labda kidogo niongezee ndugu yangu Abubakar Harith, niseme tu kwamba kuna wengine wana shauku, wanapatikana wapi, tutapata wapi? Sisi tuko Amani, karibu na uwanja wetu wa taifa wa Amani wa stadium na Mchina Tambi, pana jengo la ghorofa pale la skuli Haya Career Academy, tuko jengo lile ghorofa ya tatu.
Niongeza hapo hapo kidogo, labda mazingira ya watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, mmezingatia kiasi gani katika maeneo yenu ambayo mnafundisha? Ikitokea mtu anataka kujifunza lakini ni mwenye ulemavu, na hasa pengine wa kutembea au hata katika ulemavu wengine wa aina yoyote.
Hivi vyote ni vitu ambavyo kidogo vinahitaji nguvu zaidi kuweza kuvifanikisha, na mahitaji yanakuwa ni tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna baadhi ya mahitaji ambayo tunaweza tukadili nayo tu. Let's say kuna mwingine anakuwa mimi labda na tatizo la sioni vizuri, sijui baoni mpaka ni kitabu, vitu kama hivi vinatokea. Mwingine anakuambia, yaani changamoto zipo nyingi za sala kama ile, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwa kile ambacho kina kile mingine tunajitahidi hivyo kuangalia jinsi ya kuweza kuweza kudili nayo, lakini changamoto hizo zipo za watu ambao ni mahitaji maalum, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba pale tunafikia kwa mujibu wa uwezo wetu, lakini tunapenda tuwasaidie, lakini kwa mwingine kwa ndo kama hivyo yani.
wale kipo ndani ya uwezo wetu.